Alright, hapa tumepatana na kijana ambaye kidogo amesumbua mitandaoni pale kidogo. Sasa tutakuwa tunapiga naye story na watu watapata kujua yeye ni nani na amekuwa akifanya nini na ni nini ambacho kimefanya akatrend. Vipi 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 mzee?
Mzuri sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Eh.
Yeah.
Hebu kabla tu labda tuanze aka ka interview tu, hebu ambia tu mafans wetu jina ni nini, at least wakujue, wajue ni nani tunazungumza naye.
Mimi hapa naitwa Felix Mbiru Osoro aka Rhino Henry. Yeah.
Mbona Rhino?
Rhino ni mnyama ambayo ni big five na mimi naamini na kuwa big five kwa kila kitu ninafanya.
Uko among the big five.
Yeah. Yeah.
Unajua ukisema Rhino, Rhino ni jina ya mnyama, ni kifaru kama sikosei, sivyo?
Yeah.
Na unajua sasa ama wewe ni Mtanzania?
Mimi si Mtanzania, Mkenya pure. Yeah.
Wewe ni Mkenya? Mkikuyu, Mluya ama hiyo haina haja lakini
Natoka Kisii, hiyo iko na umuhimu sana.
Wewe ni Mkisii.
Eh,
Yaani wewe na kelele mko hivi.
na soprano.
Na kuna hii kitu anasema sijui ati kuna wakati naingia hapa kuna jamaa akaniambia ati nilikuwa nimevaa suti na Reebok. Naitwa Reebok. Ya sport shoes.
Sport shoes hiyo Reebok nini?
Akaniambia, "Ken, utaacha hii tabia ya Kisii ya kuvaa sport shoes na ati umevaa suti, umenyonga tai na umevaa na sport shoes, ati ni tabia ya Kisii." Sasa wewe unafanyanga hivyo?
Mimi sina sport shoes, lakini zinakuanga ni propaganda ama kuna Wakisii walionekana area moja maybe walikuwa wanaenda marching fulani wakaambiwa vaa ma Reebok, sasa watu wakawaona.
Wakaanza kusema Wakisii wanavaa suti na Reeboks na sport shoes.
Na Reeboks,
Anyway, Mr. Rhino ama Osoro. Tuko hapa kuzungumzia mambo yako ya muziki, talents ni nini. Tunaona wewe ni mtu unajua kucheza piano, unajua kucheza drums, unajua kucheza gitaa kidogo kidogo. Hivi huwa una manage aje kufanya hizi vitu ama ulijua lini?
Kujua nilijua way back in 2012 wakati nilikuwa high school.
Zote ulijua zote wakati mmoja?
Nilijua huo wakati kwa sababu kulikuwanga na hivyo vyombo na kulikuwa na wachezaji. Kwanza keyboard ndio ilikuwa nimespecialize sana, nikaipenda sana. So ilifikia mpaka wakati ninaacha preps, ninaomba CU leader funguo, ninaenda namwambia, si unipe funguo niende ni practice, naenda nafungua. Naacha preps ikiendelea na practice na practice na hapo ndio skills zikaongezeka mpaka saizi. Yeah.
Wewe unasikiaje wakati unajiona pale mtandaoni una trend kwa kujua more than one instrument, as in unacheza piano, unacheza drums, nini nini, unahisi aje wakati labda watu wanakuzungumzia pale mtandaoni?
Nahisi vizuri sana. Naona kama I'm a big five man. Yeah.
Alafu pia kwa kitu kingine ni kwamba wakati napitia pitia pale video zako pale mtandaoni, wajua Wakenya wadaku wa mtandaoni lazima tuangalie pia upande wa comment sections. So nimeona comments mingi tu zikizungumzia kuhusu labda wanakufananisha na mastar, wanakufananisha na Jason Derulo, kuna wale wanakufananisha na Christopher Martin. Na ni pia nikiangalia naona kuna kaukweli fulani. Hivi unakubaliana nao?
Yeah, kwa sababu Jason Derulo kidogo kidogo na Christopher Martin ndio sana sana. Na kweli nikaenda nikafuatilia ni mwimbaji wa reggae lakini sikuwa namfuatilia at first, lakini vile niliambiwa hivyo nikaenda nikamfuatilia, nikaona kuna kaukweli fulani, kuna reflection hapo hapa na pale.
Wewe mwenyewe umeokoka, sivyo?
Nimeokoka.
Sasa huwa unasikia aje watu wanakulinganisha na wasanii ambao si wa gospel, ni wasanii ambao ni wa secular na ni macelebrity dunia mzima?
Sioni tatizo kwa sababu yule binadamu tu. Kitu anafanya tu ni uimbaji. Uimbaji ndiyo hatuwezi fanya pamoja, lakini kufanana, si wote ni wanamuziki na sisi wote ni wa Mungu.
Lakini nyinyi wote ni wanamuziki. Kweli kweli. Hivi labda kwa kufanana kwako na Na hao ma celebrity hivi ni pale tu mtandaoni ama pia ukiwa pale mtaani kuna watu ambao wanakuita hivyo, wanakulinganisha na hao? Usha experience kitu kama hicho?
Kwanza nikiwa college ndio nilianza kuitwa. Ilikuwa mpaka nickname. Christopher Martin sana sana. Christopher Martin vipi? Christopher ni brother ya Christopher Martin ama vipi? Kwenda kuangalia nikapata na mtaani bado, ama nikienda mahali hata sijuani na watu, ama stranger tu napata na ananiita hivyo.
Kweli kweli. Hivi we ni mshiriki una hapa Nairobi unaishi mtaa upi?
Hapa Nairobi naishi Utawala.
Utawala. Unajua kuna nakuuliza hivyo ni vizuri tu manake kuna wengi ambao wanaweza penda labda kukuita, labda wako na band hivi ya gospel, mtu anataka kuenda pale studioni kurekodi nyimbo yake na angependa mcheza kinanda, alafu ukapata pale ka mihela kidogo. Sasa ni vizuri unawaambia mtaa wako na pia na nambari yako ya simu, tutakuwa tunaweka hapa chini ya screen, sivyo? Aya, hivi nikuulize wewe mwenyewe unashiriki pale ukiwa pale Utawala unashiriki katika, umeniambia kwamba unashiriki kwenye hili kanisa la Pefa.
Yeah.
Na labda ukipata ka chance, labda kuna kanisa fulani linakuhitaji kwenda kucheza piano, ni changamoto gani, labda kuna changamoto yoyote ambayo huwa unakumbana na watu wa kanisa lako ama namna gani?
Oh, nikiitwa, lakini I don't prefer nikiitwa kwenda kucheza kanisa nyingine kwa sababu mimi nikishaingia mahali nina concentrate. Maybe siku zingine kutoka Monday mpaka Saturday, lakini on Sunday my church.
Hiyo ni mzuri sana.
Yeah.
Alafu sasa nyinyi kama wacheza vyombo, hasa sana we ni mtu wa piano, sivyo?
Yeah.
Kwa drums, guitar, piano, trumpet, nimeona unapenda sana. Unavijua zote lakini nimeona unapenda sana piano, keyboard. Na kuna ni jokes lakini watu wanasema kwamba ni kitu serious. Wanasema kwamba watu wa keyboard hawatoangi sadaka. Kweli?
Okay, wacha nianze na changamoto. Changamoto zinakuanga kibao. Unaweza pata unaitwa kwa klabu ukacheze na hapo wamekupatia kitita cha pesa. Bunda la noti.
By the way, hiyo nayo ni changamoto.
Ni changamoto. Alafu si kama wewe si mtu umeokoka uko 50-50 unajipata pale.
Lakini kwa sababu upendi, labda hutaki kumuudhi Mungu wako, inabidi uache pesa na uendelee kumfanyia kazi
Kumtumikia.
kwa njia inayofaa.
Na pande ya sadaka, kwa umbali kuna kaukweli. Instrumentalist
Watu wangi sadaka.
si hawatoi sana. Lakini kivyangu mimi natoa. Lakini hapo changamoto ilikuwa kitu kama 3 years back nilikuanga na hiyo changamoto kwa sababu umetulia pale. Sadaka unajua sadaka ikitolewa wewe ndio unacheza wimbo wa sadaka. Sadaka ikiisha unapata tu wewe umekaa tu pale, unatulia. Hiyo ni changamoto sana sana.
Lakini Rhino, kuna kitu kingine ambacho labda sitamaliza hii interview ama haya majadiliano kabla sijakuuliza. Wakati pale, si hata pale mtandao ya kijamii peke yake, hata katika hali ya kawaida unapocheza pale drums, uko pale mbele, unajua pale kanisani kuna wanadada fulani, kuna wanadada wengi na kuna watu ambao labda kwa njia moja ama nyingine, mtu anasema ai, angependa kuwa na kijana kama huyu, awe mume wake, labda awe boyfriend wake. Na kuna wengi ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya Kenado Media. Tungependa uweke bayana, uweke wazi, hivi una mpenzi, una mke ama namna gani?
Mimi nimeoa. I'm married for about 2 years ago. 2 or 3 years. I have a beautiful, charming wife, a hard working.
Wow.
Alafu nina mtoto mmoja wa kike.
Wow. Lakini hivi karibuni utakuwa unaongezea. Hapana, hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Aya, kitu kingine ni kuhusiana na Kenya, labda nikuulize, unaelewa kwamba mandugu zetu kutoka Tanzania na sisi ni kama mandugu, yani Tanzania na Kenya ni kama mandugu, lakini tukishuhudia mwaka wa 2024, kulikuwa na msanii ambaye alikuwa gospel kitambo, Willy Paul. Sasa msanii Willy Paul, Willy Pozee, kwa show fulani alizua vurugu na kutokea pale kukakuwa na watu wanalinganisha muziki wa Kenya na Tanzania. Hivi katika gospel, wewe kama mmoja wa wanamuziki wa gospel, ukijaribu kuangalia muziki wa Kenya na muziki wa Tanzania, hivi utasema kwamba ni muziki kutoka sehemu gani ama nchi gani ambao uko juu kushinda mwingine?
Kiukweli miziki ya Kenya na Tanzania na ama East Africa, kila nchi iko na muziki wao, unique music. Sasa kama Tanzania kuna mtindo wa bongo, wanaunda bongo vizuri. Ukienda Congo ni hizo maseben, hiyo rumba. Na Kenya kidogo hatunanga mtindo wenye tunasema ni mtindo mmoja, lakini tunaenda tuko na mambo ya copyright tumevuka kidogo, lakini muziki wa Kenya pia uko juu. Lakini tukilinganisha wa Tanzania, Tanzania unajua ni vile wanajua Kiswahili, unajua Kiswahili ni lugha yao, alafu wanajua kutunga. Unajua lugha ya mama ni kama wewe ukiimba lugha ya mama. Ama mimi nikijaribu kuimba tuseme niimbe Kisii. Na wewe kwenyu ni ukuje ujifunze Kisii alafu uanze huwezi nifikia.
Kweli.
So Tanzania wao nyimbo zao kwanza kwa Kiswahili wanazialign vizuri, wale wamepewa talent kabisa ya sanaa hata kuact nini. Lakini Kenya pia tuko na level yetu tofauti. Yeah.
Hapo kuna vyenye nime understand kitu kulingana na kueleza kwako. Kuna kitu pia mimi nimejifunza hapo kwamba Kenya hatuna, yani hatuna taste yetu ya muziki. Unajua ukienda pale Kongo utapata rumba zimeshika, ukienda Tanzania utapata wanasingeli na pia hiyo bongo music. Lakini hapa Kenya utapata kwamba kuna wale ambao wanataka kuwaiga wa Nigeria, kuna wale wanataka kuwaiga wa Tanzania, kuna wale wanataka kuwaiga wa Kongo. Na hivi sasa hakuna mtu ata concentrate kwamba muziki wa Kenya ni huku, na pia gengetone imekuja hapo katikati. Na unajua sasa gengetone ni muziki ambao unasikizwa tu na labda ma Gen Z na millennial kidogo kidogo. Hiyo ni muhimu labda ifikie wasanii wa Kenya. Labda tukimalizia malizia, ningependa uambie mafans, labda wakitaka kupata wanakupata aje, ikiwa kama uko na pale kwenye social media, labda uko YouTube, TikTok, Facebook, uzungumze na mafans sasa.
Mafans wangu, asanteni sana kwa support yenyu. Mimi nipate mitandao yote kama Rhino Henry pale Facebook, TikTok, mpaka ile mitandao ambayo itakuja bado nitajiita tu Rhino Henry. Mfike pale, msubscribe, mlike, you share, na mtabarikiwa sana.
Kweli kweli.